Lakini tukirudi kwenye ishu ya overconfidence, kujiamini kupitiliza bwana sio kitu kizuri hata kidogo, kwa sababu ukijiamini kupitiliza kuna namna unapoteza concentration ukiwa uwanjani. Wewe una akili yako moja kwa moja, unajua muda wote utapata goli, lakini unaamini kwamba mechi tayari umeimaliza. Lakini kiukweli hata kama mpinzani awe ni rahisi kiasi vipi, lakini unatakiwa kuhakikisha unapambana ili kupata matokeo. Yaani hata kama umemzidi kila kitu mpinzani wako, basi ili sasa uweze kupata kile ambacho unatakiwa kukipata, lazima upambane. Nimeangalia kwa upande wa Flambeau du Centre ile ya Burundi. Sio timu mbaya kwa sababu kwenye hatua ya awali waliitoa Al Akhdar, timu ambayo inatoka ligi kuu ya pale Libya, na nakumbuka walishinda 2-1 Burundi, wakaenda kule wakatoka sare ya mabao 2-2. Manake ni timu ambayo inaweza ikafunga ugenini na inaweza ikafunga nyumbani. Nyumbani imefunga magoli 2, ugenini imefunga magoli 2. Ukiangalia kwa upande wa Singida, wao walivyoitoa Rayon Sports, wameifunga nje ndani, wameshinda bao 1-0 Rwanda, wakaenda walivyokuja hapa Dar es Salaam uwanja wa Chamazi, Singida wakashinda 2-1. Kwa hiyo ni timu zote ambazo zinaweza zikafungana. Na kwenye hizi mechi za mtoano, kinachoangaliwa ni sio umeshinda, umeshinda vipi. Yaani unaweza ukawa umeshinda 2-1, lakini mwenzako akaja akakufunga 1-0. Kwa kuwa yeye amefungwa 2-1 ugenini, lile bao lake moja la ugenini linamvusha kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Singida wanapaswa kuto kumchukulia poa mpinzani, licha ya kwamba wana wachezaji wenye uzoefu na kocha mwenye uzoefu, lakini wanachotakiwa ni kuto kujiamini kupitiliza. Wanatakiwa kumheshimu mpinzani na kupambania point au kupambania ushindi ndani ya uwanja, sio kwenda na overconfidence. Overconfidence ishaiwagharimu Simba mara mbili. Simba walishaitoka sare na ule ulikuwa ni msimu wa 2019-20, walikuwa wanacheza hatua za awali kabisa na UD Songo ya pale nchini Msumbiji. Wametoka sare ya bila kufungana Msumbiji, wamerudi hapa Dar es Salaam, wanajua mechi ni rahisi, uwanja wa Taifa umejaa mashabiki, wanajua muda wote Simba wanapata goli, lakini game ikaumana, mwisho wa siku inaisha sare ya 1-1, Simba anaondoshwa. Kuna msimu ambao Simba alishinda 2-0 ugenini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Anakuja hapa ana relax, anakuja anapoteza mchezo 3-1. Mwisho wa siku Jwaneng Galaxy anapita kwa sababu kapata mabao mengi ugenini. Kwa hiyo overconfidence sio kitu kizuri kabisa kwenye mpira. Hata kama mpinzani umemzidi kila kitu, lakini unatakiwa kupambana ndani ya uwanja ili uweze kupata matokeo, na unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu kwenye mpira sometimes huwa kuna matokeo ya kushangaza. Na kingine kuhusiana na Flambeau du Centre, ni timu ambayo wanaweza wakapambana na Singida, yani sio ya kuichukulia poa sana, kwa sababu wamefanya vizuri kwa kuitoa timu ya Libya, na sote tunajua ligi ya Libya licha ya kwamba ilikuwa imesimama na mambo ya vita na nini, bado kuna level ambayo wako nayo. Kwa hiyo kwangu mimi overconfidence ni kitu ambacho yani ni mdudu hatari sana kwenye mpira wa miguu.
Sawa. Saa 2:24 majira ya Afrika Mashariki. Unaweza pia ukaungana na sisi kwa kutuma komenti yako, ambapo kuna baadhi ya komenti nazipitia hapa YouTube, lakini pia Nashon ana surprise kwa ajili ya wale ambao wameshiriki asubuhi ya leo.
Kwa ambao wameshiriki na ambao wanakwenda kushiriki dakika 3.